Habari tena, habari tena za jioni hii. Basi kama ulikuwa umeangalia video yangu ya kwanza au ya tangawizi, basi nina habari njema na kuletea video nyingine ya mmea mwingine pacha, mmea mwingine wa ajabu ambao umetumika kama dawa tangia enzi enzi za mababu. Na mmea huu si mwingine bali ni garlic au kwa Kiswahili kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni kitunguu ambacho kimetumika toka enzi hizo za mababu, tangia enzi hizo kabla dawa hazijapatikana za hospitali. Mababu zetu hasa hasa maeneo ya Asia na ikaenea na maeneo mengine yote ya Misri mpaka Afrika kote, walitumia kitunguu swaumu kama dawa na kilikuwa kikifanya maajabu. Wanakula kitunguu kama chakula, lakini wakati huo huo kama tiba, kwa sababu dawa zilikuwa bado hazijavumbuliwa. Kwa mbali pamoja na experience za watu mbalimbali, wanasema garlic ni antiviral, ina properties, ina tabia, ina sifa za kuwa antiviral, antifungal, antiparasitic, na ina antibiotic properties. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ya Kiswahili ni kwamba garlic inaweza ikatumika kama antibiotic. Ina matumizi yote kama ambayo antibiotic za kawaida zinavyotibu. Garlic ina madini pamoja na vitamini nyingi ambazo ni zote zina thamani sana au zina umuhimu sana katika mwili wa binadamu. Garlic ina madini ya manganese, kuna copper, kuna potassium, selenium, kuna calcium, iron, B1, kuna zinki, kuna iodine na vitamin C. Na vitamini hizi zote ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya binadamu. Garlic, kwa hiyo ukitumia kitunguu swaumu kinaweza kikakusaidia kutibu fungus. Fungus, kuna watu wanawashawasha kule sehemu mnazijua. Kwa hiyo fungus, kuna watu ni tatizo la kudumu. Kula sana vitunguu swaumu, hutakaa upate fungus katika maisha yako. It will never happen. Haiji. Kuna watu wengi wana allergies. Kula sana vitunguu swaumu. Nitaelezea jinsi gani unaweza ukala vitunguu swaumu. Kuna infection mbalimbali. Kuna watu wana meno, infection za meno, kuna fizi. Kula sana vitunguu swaumu. Kuna watu wana acne. Acne ni chunusi, wana chunusi ambazo hazitibiki. Impotence, kuna watu wana tatizo, hawana nguvu za kiume. Kwa hiyo garlic itakupa nguvu za kiume for sure. Cancer, kwa sababu kuna utafiti ulifanywa na daktari mmoja, simkumbuki jina, lakini niliona kwenye documentary, anasema kuna utafiti ulifanya kwamba garlic pamoja na vyakula vingine vina uwezo wa kutibu kansa kwa 90%. Simkumbuki jina, lakini nakumbuka niliangalia kwenye television, kuna documentary ilikuwa inapita kuhusu kansa. Kwa hiyo akasema walifanya utafiti kwa kutumia panya. Panya alikuwa na tuma ambayo ni kansa, wakampa garlic, dawa ambazo zimechanganywa garlic na vitu vingine vya mimea tu, lakini aliweza kupona kwa 90%. Kwa hiyo garlic ina uwezo wa ku prevent, kuzuia na wakati mwingine kuleta nafuu au kupona kabisa kansa. Kuna watu wengi ukifuatilia kwenye internet utaona watu wengi wamepona, lakini mimi sio daktari, kwa hiyo usije ukanikoti vibaya. Mimi natoa tu ushauri, sawa. Kwa hiyo kama una ugonjwa wowote bado unatakiwa kwenda hospitali, lakini hivi vyakula vitakusaidia kuleta speed ya recovery, speed ya kupona. Kwa hiyo pia garlic inasaidia kuboost immune kama kawaida. Kama tunavyosema system yote ya mwili iko ndani ya mwili. Binadamu kile kitu unachokiingiza mwilini kinamata sana katika kuleta afya yako ya mwili, katika kinga zako za mwili. Kwa hiyo kila unachokula kinamata. Umeona? Kwa hiyo inasema hii ina boost immune garlic.
Inakili bakteria mwilini. Kama nilivyosema, mwili wakati mwingine kunakuwa na bakteria, vyakula tunavyokula vinaenda, vingine huwa vinakaa muda mrefu havitoki. Kuna bakteria wazuri ambao wanasaidia katika kulinda mwili, na kuna bakteria wabaya. Kwa hiyo wale bakteria wabaya wanatakiwa kutoka. Wale ndio huwa wanasababisha mambo mengi sana sana sana. Wakati mwingine unajikuta una mijichunusi, unanenepa ovyo, unakuwa umechoka, huwezi kusimama, mwili umechoka choka. Wakati mwingine ni bakteria ambao wako mwilini. Kwa hiyo ukiweza kuwa control na kuwaua wale bakteria wabaya, basi uwezekano mkubwa wa kuwa na afya nzuri na kuwa na kinga nzuri za mwili ni mkubwa. Kwa hiyo kula sana garlic itakusaidia. Angalizo, usitumie garlic, usitumie kitunguu swaumu kama una matatizo yafuatayo, kwa sababu kitunguu swaumu ni very strong. Kwa hiyo kama una matatizo ya ini, ugonjwa wa ini, don't use that, kwa sababu garlic ni very strong. Inaweza ikadisturb baadaye ya kuponyesha na kuwa issue. Kama una matatizo ya tumbo ambayo ni very sensitive, angalia jinsi utakavyotumia garlic, labda utumie kidogo. Wajawazito na wanaonyonyesha haishauriwi sana kutumia garlic, ni too strong kwao. Sasa jinsi gani basi unaweza ukatumia garlic? Garlic unaweza ukaitumia ifuatavyo. Unashauriwa kutumia garlic ambayo ni raw, ambayo haijapikwa, ni mbichi. Hiyo ndo inayofaa, ndo ambayo ina nguvu ya kuleta afya katika mwili. Kwa unachotakiwa ni kumenya, tena sio kipunje kimoja. Wanashauri kuanzia vipunje viwili au vitatu kila siku, asubuhi au jioni. Ningekushauri jioni kwa sababu asubuhi, ukila asubuhi siku nzima utakwaza watu kwa harufu. Unachotakiwa kufanya, menya kitunguu swaumu, katakata vipande vidogo vidogo na kisu, katakata. Weka kwenye kijiko. Unatakiwa kula. Weka mdomoni, chukua maji ya kunywa kama unavyokunywa vidonge, unaweka afu unakunywa na maji, chua inateremka, usitafune. Ukishakata hii inatosha, inaenda kuyeyuka huko ndani, itatoa hizo nani dawa zake. Kwa hiyo hutakiwi kutafuna, maana ukitafuna maana hutaongea na watu kwa siku tatu, hiyo harufu. Kwa hiyo unachotakiwa ni katakata vipande vidogo vidogo, weka mdomoni kama unapobugia dawa aspirini, sijui panado, then kunywa na maji mengi, kuku kuku kuku, haraka haraka iteremke. Then umemaliza, piga mswaki wako kalale. Lakini hata hivyo bado unaweza ukaamka na harufu sana siku ya pili. Kwa kuna njia chache za kukusaidia kuondoa harufu ya garlic ili uweze kuwa social, uweze kuongea na watu wasije wakakukimbia. Tafuna hiliki kesho yake kama unaenda kazini, kula apple inakata ile na hata kama ukipiga mswaki unaweza ukabaki baki na harufu ya garlic. Kula apple, tafuna kipande cha hiliki, itaondoa harufu. Kunywa maji ya ndimu pia, Au kula kindimu kidogo, itaondoa harufu ya garlic. Mungu awabariki. Asanteni kwa kusubscribe. Nawapenda sana. Adios. Bye bye.